Ya kuona jinsi gani litashauri vizuri na kuja na mipango mizuri kwa ajili ya kuimarisha upande wa bajeti, upande wa miradi na hasa kuhakikisha miradi ya maendeleo. Lakini upande mwingine, suala zima la resource mobilization, utafutaji wa fedha. Hili ni kubwa. Halmashauri yote heshima yake lazima itafute fedha. Kwa hiyo tuna kila sababu miaka 5 ijayo tujipange. Fedha hizi tuzitafute, baadaye tuzipange katika matumizi sahihi yenye kuleta tija. Kama miradi ya maendeleo ikatengenezwa na fedha za ndani, ile mingine tuna kazi kubwa ya kufanya resource mobilization, utafutaji wa rasilimali, na hii ni kazi ya wataalamu. Kaimu mkurugenzi, imani yangu kubwa na timu hii itasaidia kushirikiana na baraza la madiwani. Lengo letu ni kwamba mwisho wa siku wananchi wajisikie wako sehemu salama, kaona kwamba mambo yaliyokuwa yanawakwaza yanapata mafanikio, na sisi wengine tutaendelea kuhangaika. Hivi sasa hivi tumehangaika na wenzetu wa TARURA wa RUWASA, tumepata mradi wa shilingi bilioni 27. Na ukumbuka takribani wiki mbili zilizopita niliwa host katika ofisi yangu binafsi ile timu kutoka Korea, na mradi sasa wako katika upande wa design. Mradi walisema design itachukua miezi 12, nikawaomba wapunguze ifikie miezi 6. Mradi ule maana coming 2028 mwishoni 2029, tarafa ya Mzenga itakuwa ni tarafa ya kwanza ndani ya wilaya ya Kisarawe ambayo imepata mradi mkubwa toka upatike uhuru wa nchi. Mradi wa shilingi bilioni 27 ni mradi mkubwa. Kwa hiyo tutafanya kazi ya resource mobilization kwa njia mbalimbali, lakini na fedha za halmashauri lazima zikusanywe, lakini ziende zikatoe matunda. Maana sehemu zingine fedha zinakusanywa, lakini nini inafanya on source, hupati majibu. Imani yangu kwa vile tuna wakili msomi na madiwani wenzake, tutahakikisha safari hii fedha za on source zinaenda kujibu changamoto za wananchi, waweze kuona manufaa makubwa ya serikali yao. Hili sisi wataalamu tuna kazi kubwa ya kulifanya. Jambo lingine ni waombe mahusiano. Hili niliombe mimi kama mbunge wenu, mahusiano ni jambo kubwa sana. Tukiwa na mahusiano mazuri tutapata mafanikio makubwa. Mimi kama mbunge wenu naomba muwe na mahusiano mazuri sana. Wakati mwingine katika upande wa utendaji una changamoto. Kwa uzoefu wangu sehemu zingine nilizopita, mkuu wa idara na idara yake, na katika idara na watu wake maalum wanaowapendelea. Sehemu zingine nilizopenda, mkurugenzi na watu wake, kwa sababu nilipata uzoefu kuzunguka nchi hii kwa upana wake. Watu wengine wanakuwa wamekuwa marginalized, hawana kauli, hawana sauti, hawana mchango. Halmashauri zingine na watu 10 au 8 ndio hao wanaothaminika, wengine wote useless. Nilipata uzoefu huo nilipokuwa natembelea nchi hii maeneo mbalimbali. Mwisho wa siku ni kwamba watu wanakuwa hawana morali, watu wanachakaa, hawazeeki. Maana kuna tofauti ya kuzeeka na kuchakaa. Kama rafiki yangu wewe hujafika hata miaka 45, alafu unaonekana wewe ni kikongwe, wewe hujazeeka, umechakaa. Kwa hiyo kikubwa tusichakazane, tuwafanye watu wazeeke kwa umri wao. Hivi mtu anaweza kaamini mimi nimepita nusu karne? Kuna mtu anaweza kaamini? Sijachakaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, niwaombe mahusiano kazini, na hili niwaombe sana wakuu wa idara, tuwapende watu wetu, tusiweke mipaka ya kuwanyanyapaa wengine na kuwanenepesha wengine. Inajenga chuki ndani ya idara zetu. Mimi niwaombe tu hilo. Lakini nasema hapa kwa uzoefu wangu nilivyopita halmashauri mbalimbali kipindi hicho, lakini hapa Kisarawe sijasikia, ila message sent and delivered kwa hapa. Hapa Kisarawe sijasikia.
Lakini message sent for action. Kama lipo, tuwapende watu wakue katika kazi na waombe ndugu zangu wakubwa na wadogo, tuwapende watu wakue. Hapa mna brain nzuri nyingi nzuri, watu wako innovative, objective, aggressive, lakini wengine wako underutilized, hawatumiki. Wasipotumika hata maarifa yao yanapotea na halmashauri inapata hasara, kwa sababu mtu fulani angetumika. Naomba kama niseme, graduates wote simameni juu kwanza. Graduates, ukiona kama una degree moja simama juu. Ukiona degree moja simama juu. Unaona hiyo kazi? Manake hawa wote wana maarifa, kaeni chini. Wale wenye masters simama juu. Wenye masters simama juu. Haya wengine ni potential heads of department. Nikiachia hawa main ambao ni wakuu wa idara. Ni potential heads of department. Kaeni chini. Wale ni PhD simameni. Umeona ziko nyingi. Maana yangu ni nini? Maana yangu hawa watu ni trainable, wanaweza kufanya jambo lolote kwa zuri lenye manufaa ya halmashauri yetu hii. Naomba tuwatumie watu vizuri, tutapata mapinduzi makubwa ya kimaendeleo. Mahusiano ni jambo jema, lakini naomba msidharauliane. Hili naomba ni kubwa, msidharauliane. Usijione wewe ndio bora kuliko mwingine. Hata Mungu hapendi. Mungu hapendi wale wenye kuinua mabega yao. Tusidharauliane, tuheshimiane. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amrespect mdogo wake. Ndio jambo la msingi. Msije mkaoneana aibu siku. Msije mkaoneana aibu. Unayemdharau leo hii, leo kesho atakuwa bosi wako, utaona aibu. Mimi hapa kama mkurugenzi nakumbuka.